Katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwepo madarakani, ambapo Waziri wa Madini Doto Biteko anabainisha kuwa vita ya Russia na Ukraine imesababisha kupanda kwa bei ya dhahabu sokoni katika kiwango ambacho hakijawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa sekta hiyo.
Sasa pamoja na mambo mengine mengi ambayo yalikuwemo kwenye sheria ile, moja ya takwa ambalo tulikuwa nalo ni kuanzisha kwa hazina ya dhahabu. Mataifa mengine mengi, na wakati wa matatizo kama huu, chumi nyingi huwa zinahama kwenye kuweka wanaita paper cash, fedha kama za karatasi kwenye benki. Wanabadilisha, wanatumia dhahabu kama currency kwa sababu inasaidia kuilinda ile sarafu ya nchi husika. Na ndio maana mtaona kukitokea matatizo yoyote madini, bidhaa zote zinaweza kaanguka bei, lakini dhahabu huwa inapanda bei. Wakati wa corona mliona dhahabu ilipanda bei, na sasa baada ya vita vya Ukraine na Urusi dhahabu imepanda bei. Nilikuwa naangalia jana ilikuwa imefika kwa ounce moja dola za Marekani 2049. Bei hiyo haijawahi kufikiwa toka kuwepo kwa sekta hii.
Sambamba na swala hilo ambalo ni neema kwa nchi na wachimbaji wa madini, pia Doto Biteko akakanusha madai kuwa serikali iliwahi kuwafungia baadhi ya wachimbaji wa madini kwenye migodi kwa kushindwa kulipa kodi na kudai hatua za namna hiyo huchukuliwa kutokana na sababu za kiusalama ikiwemo migogoro ambayo inaashiria uvunjifu wa amani.
Sisi hatujawahi kufungia mtu kwa kutokulipa kodi. Tunawafungia kwa sababu za kiusalama. Kwa mfano, wanachimba kwenye shimo ambalo kwa vyovyote vile litaua watu, tutafunga. Mbili, tutafunga kama mna mgogoro, na mgogoro huo unapelekea uvunjifu wa amani. Kuna kambi mbili pale. Kuna kambi moja inasema hapachimbwi, wengine wanasema tunachimba, au wale wamegombana kwa sababu za kimaslahi. Huwezi kuwaruhusu waendelee kuchimba wakati kuna mgogoro, utakuwa hutendi fair. Unachofanya naambia tunasimamisha kwa muda, kaeni huko muelewane. Siku mkielewana tunafungulia. Nia yetu ni kuona kwamba watu wanafanya kazi. Na kama kuna mahali tunaweza kufungia mgodi ni kwa sababu aidha za kiusalama, mbili za kimazingira. Hizo hatuwezi kucompromise wala kusubiri, kwa sababu unaweza ukachimba mahali ukatoa kilo 10. Utapata hiyo hela wewe, lakini athari ya mazingira watapata wote, hata ambao hata mia hawajala pale. Kwa ni lazima tukulinde wewe unayechimba, lakini tuwalinde na wengine ambao wanaishi kwenye yale mazingira, ili wote tuishi katika mazingira salama na rafiki.
Maadhimisho haya yanaweka historia kwa sekta ya madini nchini ambayo imeshuhudia mauzo ya moja kwa moja ya madini yenye thamani ya shilingi trilioni 8.3. Daima News, Dodoma.